Duniani hakuna timu ambayo ishawahi kuiweka ambayo Yanga kaiweka.
Ipi hiyo?
Rekodi hiyo ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Yanga ndo timu ya kwanza duniani toka kuanza ligi mpaka inamaliza bila kufungwa na bila kumruhusu mpinzani wake ambaye alikuwa ni mpinzani wake wa misimu iliyopita au bingwa mtetezi kumruhusu kuongoza ligi hata kwa sekunde moja. Hiyo ambayo wengi hawataki kuisema. Yanga tumeweka rekodi hiyo mara ya kwanza na duniani, ambapo na vile vile rekodi nyingine ambayo watu wanashindwa kuisahau, ambao wanasahau hawataki kuisema sana sana, wachambuzi wengi na waandishi wengi hamtaki kuisema kwamba Yanga ndo timu ya kwanza kuleta basi la UEFA Afrika Mashariki na Kati.
Duniani.
Kwa hiyo lazima mseme kabisa lile basi la kushangilia ubingwa lile. Unajua lile basi wengi mliliona juzi lilivyokuja hapa. Lile basi wanatumiaga wenzetu Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Barcelona, Real Madrid wamekuwa wakilitumia kwenye kushangilia ubingwa, na sisi safari tumelileta kwa mara ya kwanza.
Madrid.
Kwa hiyo nadhani imekuwa tofauti kidogo na vilabu vingine. Tukifananisha na ndugu zetu hawa ambao mabingwa watetezi walio msimu uliopita ambao ni Simba, wao walitumia basi, walitumia gari aina ya Fuso. Basi aina Fuso tena tuteni. Naona tuteni zile Fuso za kizamani, kwa sababu mimi ni dereva wa mabasi kwenda mikoa nafahamu magari. Walitumia Fuso aina ya tuteni ambayo zile Fuso ni special kwa ajili ya kubebea, kusombea nguruwe, kutoa vijijini kuleta mjini, kusombea mikaa, kusombea mahindi, kubeba mahindi, kubeba kahawa, kubeba nyanya, ndo kazi ya Fuso. Lakini wenzetu wakawa wamelipakia kombe, sisi tumepakia kwenye basi la wazi, tumeweka rekodi kubwa sana zile.
Okay, sawa. Sawa Daudi, kwanza hongera kwa rekodi.
Asante.
Sawa, bana Bernard Morrison vipi?
Ndio.
Inasemekana za ndani lakini hizo amesaini Yanga.
Ndio.
Jamaa bado anagoma. Wewe unazungumziaje hili swala?
Morrison sio kwamba mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Kila timu inatamani kuwa na mchezaji kama Bernard Morrison. Tukija kwenye uhalisia, hakuna winga wa pembeni yani winga wa pembeni katika ligi yetu iliyoisha mwenye uwezo kama wa Bernard Morrison. Ule kama alikuwa mambo yake ya ukichaa si na nini, akiweka pembeni Morrison mpira anajua. Kwa hiyo timu yote inatamani kuwa na mchezaji kama Bernard Morrison. Mimi binafsi kama Daudi Yanga, kama atakuwa amesaini upande wa Yanga nitafurahi, kama atakuwa amesaini upande wa Simba kule pia nitafurahi tu, kwa sababu ni mchezaji mzuri na mimi natamani kuona mpira wenye upinzani. Simba imekuwa ni timu ambayo haileti upinzani kwa Yanga. Mbaya zaidi mwakani itakuwa haina upinzani kabisa, kwa sababu wamemleta kocha mzee. Simba ameleta kocha mzee kikongwe, naona, na Simba yenyewe hiyo ina wachezaji wazee. Kwa hiyo ni pale mtu ambaye bado ni kijana ni Babla peke yake ambaye ni yule dada yetu yule. Kwa hiyo kwamba tuseme kwamba msimu ujao, niwaambie kabisa mashabiki wa watani zetu ambao ni Simba, msimu ujao wajipange kuhakikisha wanapigania kutoshuka daraja au watakwenda kucheza playoff. Hii top 4, top 5 hawataipata kwa sababu kocha ni mzee, wachezaji wazee, mwenyekiti nani huyo mwenyekiti wao kamati ya usajili mzee, karibia timu nzima imejaa wazee. Kwa hiyo tuseme kwamba msimu ujao upinzani kwa Yanga labda kidogo naweza nikaitazama timu kama Geita Gold inaweza ikaleta upinzani kidogo mwakani, na Azam FC kidogo anaweza kaleta upinzani kwa ligi ya mwakani. Kwa hiyo wajipange.
Lakini tumeona Ahmed Ally ameposti kwamba hatimaye mwenye mafanikio amekuja, kocha wa makombe.
Amecheza mechi tatu za mwisho kafungwa zote. Alafu ndani ya miaka mitano, ndani ya miaka minne kafukuzwa
Miaka 5 mara 5.
mara tano ndani ya miaka mitano. Ina maana sio kocha wa makombe. Unajua kocha aliyechukua kombe hawezi kufukuzwa. Kama mlivyoona wenyewe, mashahidi wenyewe mnaona. Baada ya mechi ya Mwanza kule FA Cup, Faisal amefukuzisha kocha wa Simba, wenyewe mmeona. Kwa sababu nini? Alifukuzwa kwa sababu kwamba ameshindwa kufanya vizuri kwenye ligi na kwenye mechi za watani, kafukuzwa. Na msimu ujao, amini msiamini, mechi tu ya Ngao ya Hisani, mimi natamani naiombea kila laheri Yanga tupate ushindi mechi ya FA Cup kule kwenye fainali ya hapo kesho kutwa Arusha, ili Ngao ya Hisani tucheze na mtani wetu Simba. Naamini mechi hiyo hiyo yule babu atafukuzwa, siku hiyo hiyo mzee atafukuzwa. Ni bora labda angemchukua labda kocha kama Jimmy Kindoki kidogo afadhali.
Nataka kuniambia Onyango amepata rafiki sasa.
Mzee Onyango kapata rafiki, alafu mzee Boko pia kapata rafiki, vile mzee Kagere pia yule mzee wetu wa Kinyarwanda pia kapata rafiki. Ni mzee, ina maana wale wakienda sehemu zenye baridi kama Mbeya kule watakuwa ni inabidi hotelini waokoke na moto kwa ajili ya kuota ule moto, kwa sababu kwamba timu imejaa wazee. Angalia pale Simba sasa hivi, Mo mwenyewe akienda pale klabu ya Simba anaanza kusalimia shikamoo babu Onyango.